Simba dhidi ya Ahli Tripoli.
Tupe elimu Simba
Dhidi ya Ahli Tripoli, kombe la shirikisho barani Afrika au Kasil Alam, Kasil Majumuati fil Afriki, kombe la shirikisho barani Afrika ndio lilianza namna hiyo.
Marhaba, marhaba, fundi sana, fundi sana. Na sasa mchezo ulivyokuwa unautangaza kwako binafsi hakukuwa na pressure yoyote? Maana kuna muda Simba alitanguliwa, kila mtu akaanza kuangalia chini. Hakukuwa na pressure yoyote kwako ukiwa katika mazingira kama yale?
Unajua ni miaka 6 imepita, nilikuwa napata picha ya miaka 6 iliyopita 2018 wakati natangaza Simba na AS Vita Club, naanza kutangaza ile mechi, Simba akatanguliwa kufungwa goli na France Kazadi Kasendu. Simba akatanguliwa wakati ile mechi Simba itakiwa ashinde ndio aende robo finali. Simba walitulia, wakasawazisha kupitia kwa Mohamed Hussein. Chama Clatous akaenda kufunga goli la pili dakika za jioni kabisa. Sasa leo Simba wakati katika zile harakati wanasema katika ile mishwari yao ya kupambana wakatanguliwa, si ndio? Na mwamba anaitwa Mabululu. Baada ya kutanguliwa nikawa napata sasa ile picha ya 2018. Of course Simba walitulia na niliona kile ambacho kinaonekana kwa Simba, spirit ilikuwa kubwa kwa wachezaji wa Simba, game walikuwa wanaitaka. Kwa upande wa Ahli Tripoli kana kwamba walikuwa wameshaimaliza ile mechi, jinsi ambavyo walikuwa na react kuanguka na vitu vya namna hiyo. Lakini technical bench ya Simba tuliona jinsi ambavyo Fadlu Davids alikuwa na utulivu kuambia wachezaji wake chezeni, bado muda ni mwingi sana. Isitoshe ni kipindi cha kwanza. Tumeona jinsi ambavyo kina Joshua Mutale, Deborah Fernandez Mavambo, wachezaji wote katika kila sehemu ambayo mtu kapewa majukumu alikuwa anapambana kwa jinsi ambavyo anaweza kuitetea nembo ya Simba. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa furaha, nikatangaza magoli matatu kabisa mali.
Nataka tulambishe dawa goli la Mabululu, uliondokaje? Leo uliondokaje goli la kwanza la Mabululu?
Goli la Mabululu ilikuwa kama surprise, unajua, kwa sababu ni mpira ambao Shefondo alikuwa anarudisha kwa Musa Kamara ukamgonga Abdulrazak Hamza, ikawa sasa ni mpira ambao unaelea. Mabululu ni miongoni mwa mastraika hatari sana. Amecheza Ittihad, amecheza Petro de Luanda katika kiwango kikubwa. Umri wa miaka 32, ni mtu ambaye ana experience jinsi gani ambavyo anaweza kucheza katika maeneo ya namna hili. Kosa ambalo amefanya walinzi wa Simba, ameenda kutumia, amefunga kirahisi tu lile goli. Kwa hiyo kwangu mimi pia ilikuwa kama surprise ya kuweza kulitangaza ile goli kwamba Simba wanaruhusu bao mapema namna hii. Mabululu anawaadhibu Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani kana kwamba ile safari ya kuzimu ya Ahli kama ilikuwa anataka kuwarudia Simba hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni goli ambalo lilikuwa limewashtukiza Simba. Kwangu mimi kama mtangazaji, kazi yangu nimefanya kawaida, nimetangaza kama ambavyo inatakiwa kutangaza.
Goli la kukombola Simba, manake sisi tulikuwa pale kidogo nje. Maana goli la tangulia huku, alafu kwenye TV kama inafuata. Kulipigwa yoe
kwa hili ni goli Simba wanaenda kufunga.
Kiwango cha Simba kwenye mchezo kwa jumla sasa kwa